Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jambo la kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anajalia kila kitu alhamdulillah, na amejalia jioni ya leo ambayo kwamba yamekuwa vile tulikuwa tumehitaji inshallah, Allah amewafikia inshallah. Mbele yetu tunaona ni kila kitu ambacho kwamba tuliomba Allah tujalie tupate na tumepata. Exercise book zote zimefika alhamdulillah, textbook zote zimefika alhamdulillah.
Takbir! Takbir! Mashallah.
Aha.
40.
Nasema ngapi?
Yohana 8:40 soma.
40.
Niko hapa hapa.
Lakini sasa mtatafuta mimi,
Lakini sasa mna
mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
nani anaongea?
niliyoisikia kwa Mungu ni Yesu.
Nani anaongea hapo? Hebu rudia hiyo statement.
Sasa mimi najua shida yako ni kwa sababu Yesu anasema yeye.
Sina shida mimi. Mimi sina shida. Ati anayezungumza ni nani?
Sasa shida ya ile siku ni nini? Yesu anazungumza.
Anasema nini?
Soma hata wewe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mimi mtu.
Ati nani?
Mimi mtu.
Yesu anajiita nani?
Mtu.
Ambaye nimwambia iliyo kweli, sawa?
Yeah, sawa.
Niliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna mtu anayesikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
Very good. Sasa sikiza. Usiniweke maneno mimi, mimi
Hapo hapo. Sikuweki. Based on that scripture, Yesu ni mtu anayesikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
yes. Sikiza. Sasa nisikize. Sasa nisikize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Rudia sasa pale 14. Usome hiyo andiko vizuri.
Subiri, subiri amalize. Wacha amalize.
Sawa.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kwire bin Kago. Hapa ni katika kaunti ya Nakuru, katika jiji la Nakuru. Tuandamane kama kawaida, tuko hapa kwa sababu tunasemezana watu imani mbalimbali. Na alhamdulillah watu wengi wanatuelewa. Lengo na madhumuni ni kufikisha Uislamu kwa wale ambao hawajafikiwa na kuwazindua wale ambao labda wanaelewa kidogo lakini wamejisahau. Kwa hivyo inshallah tuandamane pamoja ili tuweze kupata faida pamoja inshallah.
Yeah, Kuria, are you related to nani? The former
Mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni Muislamu na
Na nimesoma soma vitabu zako.
ndio kuna vitabu vyangu sasa. Sasa kwanza tujuane kwanza. Mimi nimejitambulisha nao tuambie jina lako.
Mimi naitwa Mwai
Mwai, una jina moja tu?
Rogers.
Rogers Mwai. Unajua hapa naona kuna biashara kidogo, eh?
Iko na biashara
Anasema iko vizuri. Mimi nimesikia mnaulizana kuhusu Yesu, sijui wanasema Yesu ni Mungu, mwingine anakuambia Yesu ni mtu.
Yes. Yes.
Sasa nataka tumalize huu utata. Na vizuri, mimi napenda njoo ndugu yangu. Kuliko muongee bila maandiko, vitabu viko hapa. Sasa wewe ututhibitishie, weka simu kwa mfuko isije kaanguka. Ututhibitishie wapi Yesu alisema mimi ni Mungu?
Sio lazima Yesu angesema yeye ni Mungu.
Sio lazima angesema.
Acha nikueleze. Unajua vitendo zako ndio zitakuonyesha wewe ni nani.
Ndio.
Wakati Yesu anasema mkiomba jambo lolote kutoka kwangu nitawafanyia, alikuwa anamaanisha nini?
Hebu toa hilo andiko. Yesu aseme mkiniomba jambo lolote nitawafanyia. Toa hilo andiko.
Lakini ujue umeni hijack
Alafu sija kuhijack na usipanic.
No, I'm not panicking.
Unajua kisawa.
Why should I panic? Why should I panic?
No need for panicking.
Sikiza. Nanyi Mkiomba lolote kwa jina la Kisa nasoma Yohana 14 mstari wa 13.
Waambie unasoma wapi?
Inasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Kumbe kuna baba. Baba huyu baba ni nani? Baba ambaye anatukuzwa kwa jina la Yesu.
Sasa tukikuja kwa Bwana, you know now tumedivert tukaenda kitu kingine. Tuko na Baba, tuko na Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa wote ni kitu kimoja. Mungu ndiyo Roho, Mungu ndiyo Mwana na ndiyo Baba. Tuendelee kusoma.
Kwa hivyo Yesu ni baba.
Usiweke maneno kwa mdomo yangu. Unauliza mimi. Put your question straight.
Umesema hivi, wewe umesema Mungu ni baba, ukasema kuna mwana ni Mungu, Roho ni Mungu.
Sasa sikiza, wacha tusome maandiko.
Ama unaweza kurudia statement yako?
Unajua mimi napenda kusoma maandiko. Tuko tu hapo hapo hapo. Yohana 16:6, tuanzie hapo. Inasema nini? Yesu akamwambia Bwana, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kama mngalinijua mimi, mngalinijua na Baba. Hii inamaanisha nini? Kama mngalinijua mimi, mngamlijua hata Baba.
Ukimjua Yesu kwa kuwa katumwa na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, simoniza maana yake nini?
Usiongeze mambo yako. Nataka tuende na hii context kwa sababu tutaisoma kuelekea chini.
Context maana yake nini? Tueleze kwamba Yesu ni Mungu.
Haya sasa wacha tuendelee.
Unatetea Yesu Mungu, sio?
Sasa sikiza, sikiza.
Tuelewane kabla hujaendelea. Wewe unatetea Yesu ni Mungu, sawa?
Mimi nataka sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Unajua kitu cha kwanza, wewe ni Muislamu ambaye wewe huamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Mimi ni Muislamu. Na mimi ni mwana wa Mariamu.
Wewe huamini hiyo. Sasa wacha nikusomee maandiko. Ndio sasa tukishasoma maandiko ndio tutakuja tutajua je, Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Sawa sawa.
Sawa?
Haya, tuendelee. Majibu yako hapa hapa. Hatutaenda mbali. Tulikuwa wapi? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mwamuona. Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe. Unajua shida yangu ni macho. Bwana utuonyeshe Baba, yatosha, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Huyu jamaa alisema aonyeshwe nini? Filipo anasema aonyeshwe nini?
Baba.
Alafu Yesu anamwambia nini?
Tunaongea kuhusu Mungu.
Ndio hiyo sasa tuko hapo.
Andiko Yesu alisema mimi Mungu.
Sasa tunaenda
Alafu nataka uende polepole. Mimi napenda kuwa mtaratibu. Ukiongea na kuachia, nikizungumza na niachia.
Naam.
Maana maiki ni moja.
Yes.
Tuweze kugawana, sawa?
Yes, sawa.
Umesema kulingana na matendo ya mtu utajua kweli huyu ni Mungu au sio Mungu.
Ndio hivyo.
Si ni kweli?
Naam. Naam.
Sawa, asante sana. Hebu tuende Zaburi 100.
Tumalize hapa kwanza. Unajua sasa tukienda hivyo tutaenda kwa hiyo Zaburi. Sasa wakati huyu Tomaso na mwenzake anaposema tuoneshe Baba na yatutosha. Baba ni nani katika hii andiko?
Hata mimi sijui baba ni nani.
Baba ni Mungu.
Andiko baba ni Mungu hapo.
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Kama sasa ndio nataka sasa tuende vizuri, tumalize kwa sababu hapa Yesu amejielezea vizuri.
Eleza sasa.
Yeye ni nani. Ndio ninakuuliza. Filipo akamwambia, sikiza kwanza.
Amesema ni nani? Amesema ni nani?
Filipo akamwambia, sikiza maandiko.
Sijaelewa bado.
Usinisikize with a fixed mind. Sawa sawa. Kwa sababu hata mimi nitakuuliza Mungu wako kulingana na Qur'an.
Ni sawa, nitakujibu.
Hii tutasoma Biblia turudi tuingie kwa Qur'ani yako. Sawa? Mimi nakuuliza hivi. Katika andiko hili la 8, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Baba hapa ni nani? Ambaye sasa Filipo anasema aonyeshwe.
Tufundishe.
Nauliza ni baba ni nani? Nimeuliza swali, baba hapa ni nani?
Sasa Yesu ana baba wengi, wewe ndio utuambie baba ni nani?
Ako na baba wangapi Yesu?
Wengi nikutolee.
Twende na hii context. We go with the context of the verse.
Sasa basi eleza, ndio nataka na mimi niende tuendelee mbele.
Ndio ninataka nikuulize, ndio nakuuliza. Unajua huwezi kuwa unaniuliza maswali na wewe nikikuuliza unijibu. Mimi nakuuliza a very simple question, ni Mungu, correct? Sasa Filipo, wacha kuangalia mzee vibaya.
Mpaka simwangalii vibaya. Chani msalimie. Mzee ujambo?
Mzima mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Mikidadi,
Isa Mikidadi, Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Haya, Muislamu anakusaidia.
Sasa mzee amejibu vizuri.
Sawa, haya.
So in this context, Filipo anasema tuoneshe Baba na yatutosha. Ndipo nikakuuliza huyu Baba ambaye Filipo anasema aonyeshwe ni nani? That is the context so that we know whether Jesus Christ is God or not. Yes.
For the sake of argument, tuseme vile ulivyosema Mungu ni baba, tuseme ni baba.
Sio mimi vile nimesema, ni andiko tunasoma.
Unajua mimi siamini kama Mungu ni baba.
Sasa usiamini, lakini tusome Biblia.
Sawa.
Biblia ijijibu yenyewe.
Soma na mimi nisome.
Sasa mimi ndio nikakuuliza hivi, ndio niweze kukupata huyu bwana ambaye Filipo anamuuliza Yesu aonyeshwe ni nani? Kwa sababu tukianzia hapa juu tunaweza anzia hizi verse hapa juu ndio tujue ni nani, na nitakuonesha ya kwamba Mungu ni Baba. So in this context, who is this? That Philip, eh?
Hebu soma 14 anza 1.
Nisome
Yohana 14 anza 1.
sasa. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini.
Soma pole pole, usi nani.
Okay. Msifadhaike mioyoni mwenu, mniamini, mwaminini Mungu, Mungu niaminini na mimi.
Ndio. Muaminini nani? Muaminini nani kwanza?
Mungu na mimi.
Na njoo, unajua hiyo unatumia hii.
Yeah. Yes.
Muaminini nani?
Mungu na mimi ni Yesu.
Nani anaongea? Kwa hivyo anatuambia tumwamini nani?
Mungu na yeye.
Na kumbe kuna nani?
Na yeye. Yeye, sikiza, wewe umetoa andiko mzuri. Sasa hapa inasema mwaminini Mungu na mniamini mimi. Sasa hapa kuna watu wangapi? Very good. Sasa tukiteremuka na hii,
Twende pole pole, twende pole pole.
Kidogo tu hapa.
sikiza sasa.
Ati kuna wangapi?
Hakuna watu wawili hapa, wacha nikwambie.
Wewe ndio umesema hapa kuna wawili. Ninarekodiwa ujue.
Sasa sikiza nikwambie. Unajua hatuwezi tukasoma andiko moja ukasoma tu andiko moja ndio tuelewe hii maandiko. Ndio unaona tunaweza soma, in fact tukisoma haya maandiko mpaka aya ya 11 tutakuwa tunajua exactly what Jesus meant. Sawa? Sasa wakati Yesu anaposema mwaminini Mungu na mniamini mimi,
Nani kiunganishi? Manake nini?
nakuuliza hivi, andiko linasema, wacha tusome maandiko kwa sababu tukisoma, sikiza kwanza.
Swali niwe nakuuliza. Maana ulitoa huku, mimi nakwambia anza hapo juu.
Unajua tukisoma maandiko nusu nusu hatutaweza kuelewa. Sasa tuyasome taratibu ndio tuweze kuelewa.
Alafu unazidi kusonga nyuma huko, njoo huku. Unajua nitakufuata mpaka huko barabarani, njoo hapa kidogo.
Mimi sijatoka hapa.
Sababu nafasi tunataka mtu wa kamera pia usije ukamwangusha huko kwa shimo.
Oh, kuna mtu wa kamera. Sasa sikiza na usikize vizuri. Na unaposoma maandiko yoyote, iwe ni ya Biblia ama ni ya Quran, you try to understand the context, the contextual meaning of these verses. Sasa ndio nikujibu swali lako, itabidi tusome hii maandiko vizuri mpaka aya ya 11. Nitakuwa nimepata majibu yako ama utakuwa umepata majibu yako. Sawa sawa. Sasa tutasoma mpaka pale ndiposa unajua nilianzia pale chini 6, lakini sasa wacha tuanzie hapo tukuje mpaka 9 sasa.
Najua ulikuwa unakata vitu vizuri huko juu.
Sasa tuendelee. Hapo ndio maneno iko hapa. Yohana inakuwaga mzuri sana.
Tunaendelea wapi?
Tunaendelea na maandiko.
Haya, rudia hapo na utueleweshe hapo.
Ndio hiyo ni mimi nitakueleza.
Muaminini Mungu, niaminini na mimi, alafu ndo tuendelee.
Sasa sikiza. Sasa ndio ninakwambia, ndio nikujibu swali lako, itabidi hii maandiko tuyasome tukienda chini so that we get the contextual meaning of these verses. Correct? Sawa. Sasa nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendapo, nasi tutajuaje njia? Huyu ni Tomaso. Sasa tukuje yeye ya sita, hapo ndio tunaanza kupata sasa maana ya swali lako. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Kwanza Yesu ni njia.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Goja kidogo, nataka tu tuende pole pole. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa huu uzima ni nini?
Unataka mimi nijibu?
Wewe ndio nataka ujibu.
17:3 Yohana.
Wacha kwanza. Tunaenda kwanza
Ukitaka nikujibu na kujibu na maandiko,
first of all, mimi nimekuuliza swali, tutaenda huko 17:3. Kama unataka tuende huko, tutaenda huko tusome mpaka.
rudia swali lako.
Mimi nakuuliza uzima ni nini?
17:3.
17:3. Kabla hatujaenda 17:3.
Swali langu na kujibu kwa maandiko. Mimi unajua sitoi
Tuko kwa andiko, wewe unaruka kwa andiko lingine.
najibu swali lako. Wewe andiko lako utaendelea nalo, lakini swali lako liloniuliza najibu kwa maandiko.
Kwa maandiko.
Alafu urudi kwenye maandiko yako.
Turudi hapa. Ni sawa na hii?
We nenda tuje uzima ni nini?
Sasa na uzima wa milele ndio huu. Wacha tuanzie pale. Hii tutasoma mpaka 5.
Nakwambia hivi, mimi nakujibu na 17:3. Alafu wewe endelee na yako.
Haya sasa na uzima wa milele ndio sasa.
Hii ingine 5, ngoja kidogo mike, niko na mike mimi. Subiri basi nikupe mike.
Goja ninasoma hapa.
Haya.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe uzima, umeniuliza uzima ni nini?
Goja kwanza.
Na mimi nakwambia Yesu mwenyewe ashatuambia uzima ndio huu. Ni upi? Ni kumwamini Mwenyezi Mungu wa
Uzima
hapa.
wa huu ni uzima wa milele. Uzima ni nini?
Ndio huo, soma.
Sawa, uzima ni nini?
Si usome.
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo uliomtuma. Sikiza sasa, wacha tuendelee kidogo hapo. Mimi ngoja kidogo,
Nishakujibu. Ilikuwa andiko langu. Ngoja subiri.
goja, kuna kitu nataka na mimi nikuulize hapa.
Bwana Mwai, subiri.
Goja kidogo. Unajua wewe unasoma maandiko nusu nusu.
Bwana Mwai, napenda mimi nasoma nusu sababu ishanijibu.
Sasa nusu haitatusaidia.
Subiri. Ukiniambia nusu kwanza unakosea kwa sababu 3 imeisha.
Nini?
Na Biblia sio novel, subiri.
Unajua hapa mimi sijasema ni novo.
Biblia sio novel, ina mistari, ina 1, 2, 3.
Mimi sijasema ni novo.
No, alafu wewe unakuwa unaongea sana.
Lazima niongee kwa
Tusibishane. Hapa ni usomi hapa.
ndio hivyo.
Ukiniuliza uzima ni nini, narudi kwenye andiko. Inakwambia uzima ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo.
Ndio hivyo, very good, very good, very good.
Pole pole, pole pole na Yesu Kristo.
Uliomtuma. Sasa Yesu Kristo uliomtuma.
Uliye? Nani alimtuma?
Sasa umeongeza swali lingine.
Ndio. Andiko sasa. Nani alimtuma Yesu?
Sasa wacha tuandike. Si umeniuliza swali. Tunasoma tu hapa.
Umeniuliza kuhusu uzima.
Ndio ninakujibu na maandiko.
Na mimi nikaenda kwa Yesu kutafuta jawabu.
Na mimi ndio ninakujibu. Nami nimekuwako duniani. Nami hapo hapo ulikuwa unasoma, wewe umesoma 3.
Unaendelea wapi tuambie?
Mimi naenda mpaka 5 nikuulize.
3 inasemaje? 5 ni yako. 3 ulioniuliza inasemaje?
Wacha kuwa mjanja. Wacha kuwa mjanja. Mimi nimekuambia hivi, wewe umekuja kwa 3, sio? Na ukaniuliza swali. Sasa ndio ninataka kukuendelesha hii maandiko tu.
Aliyeuliza swali ni wewe.
Ni mimi ndio sasa.
Uzima ni nini? Mimi nikaenda kwa maandiko, nikakusomea likafika kwenye full stop. Si ni kweli?
Sasa kumjua Mungu ndio ukajifika hapo ukaniuliza swali lingine.
Si ni kweli? Kwanza kabla sijakuuliza swali, unatakiwa uniambie wewe umeelewa kenye nimekusomea?
Wewe kitu umefanya, nimekuuliza swali ukakimbia kwa andiko lingine. Hili andiko halina shida. Kwa nini yeye andiko linasema na uzima wa milele ndio huu, Wamjue wewe Mungu wa pekee,
Wakujue, wakujue.
wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli.
Na
Kwa hivyo mwenye uhai kwenye uzima ni nani?
ni kujua kwamba kuna Mungu wa pekee na wa kweli.
Ambaye yeye ndio mwenye nini?
Ha?
Mungu ndio mwenye nini?
Wa pekee na wa kweli.
Ndio mwenye nini Mungu?
Sasa subiri, subiri. Uzima wa milele ni kujua, subiri basi.
Mungu
Kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee na wa kweli, na umjue Yesu Kristo aliyefanywa nini?
uliyemtuma.
Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Sasa sikiza nikujibu. Sawa sawa.
Huyu mbishi huyu.
Mimi si mjibishi, mimi nataka wewe umenitolea andiko.
Hapo kwenye hilo andiko, kwenye andiko kumbe kuna utume.
Sasa sikiza kwanza.
Sawa?
Sikiza kwanza ndugu yangu.
Kuna utume. Kuna utume. Unajua mkono wako tena unazuia mic sana.
Sikiza kwanza. Sikiza nikueleze. Usiniulize swali nikienda kukujibu unaniambia kwa hivyo Yesu, mimi siendi maandiko kiivo, ndio ninakwambia.
Njoo huku basi. Unajua unarudi reverse, unarudi reverse, unarudi reverse.
Wewe ni wewe ni unakuwa.
Unanipa kazi ya kukufuata.
Sasa sikiza nikujibu swali lako. Sasa sawa. Sasa sikiza nikueleze, nikujibu swali lako.
Swali gani?
Hilo umeuliza.
Njoo hapa. Njoo hapa hivi. Ndio, unajua tukae karibu na kanzu.
Wacha tukae hapa.
Ukisilimu tu na kununulia moja.
Kusilimu, achana na mambo ya kusilimu wewe.
Akisilimu kanzu moja iko hapa nanunua.
Sasa ndio nakuuliza hivi. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo uliyomtuma.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka tuende mpaka aya ya 5.
Kwa hivyo hapa hatujaelewa bado.
Hapo hatujaelewana?
Mimi nimeelewa.
Mimi sijaelewa.
Ha?
Mimi nataka kukuelimisha zaidi ya hapo.
Haya, wewe endelea sasa.
Sasa sikiza. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa. Na sasa sikiza sasa.
Ulionipa.
Na sasa Baba unitukuze mimi.
Tuendelee pazuri.
Na sasa Baba unitukuze mimi, shida ya macho yangu inaluka. Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja na wewe, utukufu wako ule uliokuwa nao ule hapa soma hapa.
Futa miwani kwanza. Acha nikusomee. Acha nikusaidie kusoma. Acha nikusaidie kusoma. Jina lako, tuanze hapa. Wacha tuanze moja.
Anza moja.
Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Uliompa mamlaka yote wenye nini? Mwili. Endelea, tunaenda vizuri. Endelea, endelea.
Unaona unaingilia katikati na kusomea mimi, alafu unaanza kufafanua.
Endelea. Endelea.
Ukiongea na mimi naongea.
Endelea.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Shikilia vizuri basi. Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Endelea.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa. Unajua unatingisha Biblia na kusomea alafu unatingisha.
Mimi soma, soma, soma. Wacha kuwa na wasiwasi, soma.
Sio wewe ndo unafanya hivi. Shikilia Biblia nikusomee. Tukimaliza alafu utafafanua. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi. Unajua nimekupeleka mpaka huko chini sasa. Mpaka 6 hiyo.
Hujasoma hapa.
Nimesoma.
5, soma 5.
Nimekusomea. Na sasa Baba, unitukuze mimi unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Oh, kwa hivyo very good.
Nilikuwa nimekusomea.
Kwa hivyo Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kukwako. Na mimi nataka nikuulize swali.
Njoo hivi. Njoo hivi kidogo.
Kwa hivyo wewe unakubali Mungu ni Baba?
Mimi sikubali.
Kwa nini na maandiko nimesema? Kwa nini unisomee maandiko urudi useme ukubali?
Sababu siamini kila kitu kimeandikwa ndani ya Biblia. Mimi nakuhoji kwa hiyo Biblia yako, kwa sababu Biblia ndio niambie ni lipi ambalo huku inasema hivi.
Sasa Biblia, sikiza Biblia isome. Sasa hapo ndio tuwezi patana na wewe kwa sababu mimi
Tutapata mimi kuna kitu nataka nikuuliza, lakini unataka kukimbia.
nimekuuliza hivi. Kwa hivyo wewe kwa sababu Huyu mtu ambaye ana, kwa hivyo unakubali Mungu ni Baba. Kwa sababu nani aliyetuma Yesu?
Simesema Yesu ni Mungu.
Nimekuuliza wewe, nani aliyetuma Yesu? Si umeuliza hiyo swali?
Aliyemtuma Yesu ni Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mnamuita baba.
Ambaye ni nani? Ambaye ni Baba, sio sisi.
Nyinyi mnamuita baba.
Biblia, sio sisi, sio sisi, sio sisi, Biblia.
Waislamu hawamwiti baba. Sikiza. Sawa, Biblia, sawa. Biblia inamuita baba.
Wewe unaamini ni Mungu ni Baba?
Siamini Mungu azai, atakuwaje baba?
Sasa tunazungumza kama wewe mimi nakusikia, bora unanisikia.
Si uje, huyu mtu ana haizi kasi, anarudi reverse huko.
Uko na shida gani? Bora unanisikia.
Maiki iko hapa.
Kwani unataka nikukaribia mpaka hapa?
Si ndio nikupe maiki? Kuna watu wanataka kukusikia pale.
Ndio hivyo sasa.
Ukirudi reverse hivi unaenda mpaka na kufuata huko.
Wachana na hiyo, tuendelee.
Haya, sawa.
Sasa mimi nakuuliza hivi, wacha kusema sisi, sema Biblia.
Nyinyi tunasema hivi. Haya, Biblia inamuita Mungu baba.
Biblia.
Sawa eh? Kumbe kuna baba aliyemtuma nani?
Mimi nimekuuliza hivi, wacha kuruka, wacha kuruka.
Nakubaliana wewe vile Biblia imeandikwa.
Kwa hivyo wewe unakubali ya kwamba Mungu ni Baba.
Mimi sikubali, lakini nasema Biblia imemwita.
Sasa kama ukubali, sasa mbona unasoma Biblia kama uikubali? That's the question where?
Nitakosaje kusoma?
Because wewe unataka kuniambia Mungu alituma Yesu. Na hapa Mungu anaitwa Baba. Nikikuuliza Mungu unaruka, unasema uamini. So
Hivi kwanza, unajua subiri, kabla mjaleta neno baba, Biblia Mwanzo 1:1 nasema hivi, nisikilize.
what's your argument? Mimi nasema hivi, goja, goja my friend. Tunaongea, wewe ndio umetoa ile andiko 17. Si ndio?
Mimi nimetoa 17:3.
17:3. Ndio unaona nikakuendesha na maandiko ndio tuweze kuelewana. Maana Muislamu haamini Mungu ni Baba.
Ni kweli.
Sasa kama wewe Muislamu huamini Mungu ni Baba, mbona tena unakuja kuniambia Yesu alitumwa ni Mungu?
Sawa. Okay, wewe unaamini Mungu ni baba.
Ndio, Mungu ni Baba.
Na wewe ni nani?
Ngoja nikutolea maandiko.
Na wewe ni nani?
Kivipi? Unajua inategemea unaniuliza. Wacha kwanza nikutolea andiko.
Kama Mungu ana cheo cha baba, subiri.
Ngoja nikutolea andiko. My friend.
Na Kibaki.
My friend.
Kuna neno iliulizwa hapa. Iliulizwa ya kwamba kuna watu walikuwa na njaa. Kuna mama mmoja alikuwa na njaa.
Achi.
Kuna mama mmoja alikuwa na njaa. Kuna mama mmoja alikuwa na njaa. Na akaomba Yesu chakula. Akaambia yeye, hatutatoa chakula ya watoto na kupea maumbo.
Ya watoto. Ni sawa.
Mimi nashangaa. Na hawa anasema analia kwa kusema Eloi mpaka machozi natoka. Na Yesu ajui hawa.
Sawa. Ngoja ajibu yeye mwenyewe.
Yesu alitumwa kwa wale wa Israeli.
Unatafuta andiko gani?
Natafuta hii Malaki. Mungu ni baba yetu. Malaki ngapi? Ni nne ngapi iko hapa tu kwa Malaki?
Sasa mimi nimekuuliza wewe cheo chako ni gani? Kama Mungu ni baba, wewe ni nani?
Wewe unajua Mungu anaitwa baba kwa nini? Katika mujibu wa Biblia. Mungu anaitwa baba, sikiza.
Hebu niambie.
Mungu anaitwa baba kwa sababu yeye ni muumbaji.
Kumbe Mungu ni?
Ni muumbaji.
Na ndio Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu ni muumbaji, na katika sifa za Mwenyezi Mungu 99 names, one of the names anaitwa Al-Khaliq, muumbaji. Unasikia? Mambo ya baba, ukitoa baba toa na mama.
Sasa mama anakujia wapi ndugu yangu?
Baba mama zinaenda hivi, zinaenda hivi.
Hiyo hatuongei. Sikiza my friend. Sikiza my friend. Unajua neno moja linaweza kuwa na maana tofauti. Sasa wakati tunapoongea kuhusu baba katika Biblia, sikiza, sijui ni nini unataka nikukale.
Yaani unanifanya nanyosha mkono hivi. Si uje huku. Huyu mtu unaenda kwenye biashara ya watu huko, njoo hapa, simama hapa, simama hapa.
Kwani unisikii?
Usiogope, njoo hapa.
Sasa wewe unaniamurisha. Unajua mimi sipendi kuamrishwa.
Njoo hapa. Unaenda huko kuna biashara.
Wewe niambie tu uko kuna biashara.
Hey.
Ya kwanza nione.
Pale unarudi nyuma karibu anguke kwa parking. Sasa huku tena unarudi na ile kanzu nimekuwa tena hapa.
Wewe wacha Kiswahili wewe.
Wacha nione kama kuna size yako.
Wacha habari wewe. Uko na habari nyingi sana wewe.
Wewe unavaa size gani mzee?
Unatafuta sesi yake.
Hiyo unajisumbua bure.
Unataka kusilimisha huyu Kibaki?
Anaweza kusilimu, msimuone hivi, anaweza akasilimu huyu.
Huyu hawezi silimishwa.
Na kama hataki basi yeye anatetea Yesu ni Mungu. Mpaka sasa hivi andiko Yesu anasema mimi ni Mungu hakuna.
Hakuna kitu nimetetea. Nasoma hakuna, ndio ninakwambia.
Kwa mfano, ona kabla upate hili andiko lako, eh? Hebu nikupe andiko moja mimi hata sitafuti, Yohana 8:40. Hebu wasomea hawa watu.
Unajua mimi, sikiza nikueleza kitu moja.
Naona unahangaika.
Sikiza kwanza. Hakuna kuhangaika, ninahangaika. Nataka kukujibu swali lako 67 67.
Swali gani?
Wewe umekataa Mungu sio baba, si ndio? Wewe umeanza kuleta, unajua wewe umeanza kuleta, the problem with you, wewe unaleta mambo ya Mungu unaleta katika ubinadamu.
Swali, mada ni sikiza. Unajua tumetoka
Wakati tunaposema Mungu ni baba, hatusemi katika misingi ya kibinadamu. Ndio ninakutafutia andiko nikuonyeshe. We are not talking in the human terms.
kabla upate andiko, hebu soma 8:40 Yohana.
Inasema nini? Kwa sababu sasa tunarukaruka.
Tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ni nani? Kwa sababu nimekuuliza, je, Yesu alisema mimi ni Mungu, ukatupeleka baba.
Kwa sababu
Sisemi baba mimi, nasema Mungu.
na mimi nikukutolea andiko ambaye Yesu aliitwa Mungu. Mbona Yesu hakusema yeye si Mungu?
Kuitwa sina shida kuitwa, mnamuita hata nyinyi.
Sasa unajua kama yeye sio Mungu angesema mimi sio Mungu. Sawa?
Alitufundisha yeye ni nani. Soma 8:40 Yohana.
Inasema nini? Unajua mimi sipendi kurukaruka.
Si ufungue, uko nayo Biblia mkononi.
Hiyo andiko linasema nini?
Si ufungue.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, unanichanganya.
Hey, Yesu mwenyewe aseme kwa kinywa chake kama yeye kweli ana maandiko ni ya Yesu.
Unanichanganya. Sio lazima Biblia isomwe na mawazo yako. Sawa? Wewe ni Mkikuyu. Pengine huyu ni Mjaluo ama ni Mdigo. Unaweza ongea Kikikuyu kama Kidigo?
Tunaongea Kiswahili hapa.
Mimi nakuuliza, hata Kiswahili ninaweza ongea Kikuyu niongee kama nini?
Hapa ni Kiswahili hapa.
Sikiza nikueleze.
Unajua nyinyi ni watu wa Roho Mtakatifu. Soma andiko alafu lete mambo yako ya Roho ufafanue vile unataka. Lakini soma andiko kwanza.
Andiko linasema nini? Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
8:40 Yohana. Unajua watu wanakuona kuna kitu naficha, hutaki kusoma.
Hakuna kitu mimi naficha.
Soma andiko basi. Yesu aseme yeye ni nani.
Sasa unataka kulazimisha Yesu aseme?
Tayari amesema.
Amesema nini? Unajua inategemea.
Wacha nikufungulie. Unajua ukataa kufungua mimi nitafungua.
Wacha watu, unaona sasa unafanya Biblia.
Fungua basi.
Unaona sasa unafanya Biblia inakosa.
Ni yangu, nitanunua ingine. Nitanunua ingine ikiraruka.
Sio vizuri hata kama sasa unataka andiko gani? Kwa sababu
8:40 Yohana, tumalize kesi.
kesi huwezi soma Biblia andiko moja useme ati kesi imeisha, my friend. Lazima tutembee kwa Biblia.
Wewe soma basi.
Yohana iko hapa 8 8 8 what? Aha.
40.
Unasema ngapi?
Yohana 8:40 soma.
40.
Niko hapa hapa.
Lakini sasa mtatafuta mimi,
Lakini sasa mna
mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
nani anaongea?
niliyoisikia kwa Mungu ni Yesu.
Nani anaongea hapo? Hebu rudia hiyo statement.
Sasa mimi najua shida yako ni kwa sababu Yesu anasema yeye.
Sina shida mimi. Mimi sina shida. Ati anayezungumza ni nani?
Sasa shida ya hii andiko ni nini? Yesu anazungumza.
Anasema nini?
Soma hata wewe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mimi mtu.
Ati nani? Yesu anajiita nani?
Mtu.
Ambaye nimewambia iliyo kweli, sawa?
Yeah, sawa.
Niliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna mtu anayesikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
Very good. Sasa sikiza. Usiniweke maneno mimi,
Hapo hapo. Sikuweki. Based on that scripture, Yesu ni mtu anayesikia maneno ya kweli kutoka kwa nani?
sikiza sasa nisikize. Sasa nisikize kabla sija.
Unaona? Okay.
Hebu nisikize kwanza. Wewe umeuliza swali.
Mimi nimekupa andiko ambalo ulikuwa hutaki kusoma. Sasa nataka direct statement kutoka kwa Yesu mwenyewe, mimi ni Mungu, kwa sababu nimekupa andiko, mimi ni mtu.
Sasa sikiza. Sasa sikiza.
Sasa wewe toa yako Mungu, usiunganishe maandiko.
Sikiza kwanza. Unajua wewe umerukaruka sasa, wewe
Sirukaruki mimi, nakupa vitu direct.
unarukaruka kwa sababu umetoa andiko hapa ukaniuliza Yesu ni, kumbe Yesu ni mtu, sawa?
Uliponiuliza uzima ni nini, nimeenda direct kwa neno linataja uzima.
Hata hiyo haikukua, that was a different version. Sasa hebu tuende pole pole. Shida yako kwa hiyo andiko ni nini?
Rudia polepole, rudia polepole.
Shida yako kwa hiyo andiko 40 ni nini?
Wewe ndio uko na shida, sio mimi.
Mimi sina shida. Wewe uko na shida kwa sababu wewe uko na shida.
Okay, kama hatuna shida tuelewane hivi. Kama sisi hatuna shida, andiko limesema mnatafuta kuniua mimi, ambaye tunakubaliana mimi na wewe kwamba mtu ni nani?
Mimi mtu. Mtu. Ni mtu tunayeongea kuhusu.
Yupi?
Kwa hivyo Yesu alikuwa mtu. Let's go direct. Yesu alikuwa mtu.
Kwa hivyo tunakubaliana huyu anayezungumza anayejiita mtu ni nani?
Ni Yesu. Correct.
Waislamu, Yesu ni nani? Ni mtu. Unaona sasa?
Sasa sikiza, wacha kutafuta ushauri kwa Waislamu.
Hapo tuko sawa. Sio ushauri, na wauliza tu.
Wacha sasa nikujibu. Wacha nikuonyesha shida yako.
Aya, wewe toa andiko.
Wewe ngoja kwanza.
Yesu anasema mimi Mungu.
Ngoja kwanza, wacha kurukaruka hivyo unarukaruka. Mimi nataka nikuelimishe.
Muislamu ako na shida.
Unielimishe, uniambie ake.
Sisi Muislamu ako na shida. Sikiza kwanza.
Nipe sifa za Yesu sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza nikujibu.
Za Mungu, nipe sifa za Yesu.
Muislamu ako na shida kwa sababu Muislamu anaamini Yesu ni mtu na anakwamia hapo. Sawa sawa. Sasa mimi sasa hajajidanganya mimi, nisikiza kwanza.
Kwani Yesu amedanganya? Aliposema ni mtu alisema vizuri.
Mimi sijasema akusema ni mtu. Nimekubali ni mtu. Sasa nisikize.
Kesi imeisha. Asalamu alaikum.
Sasa nisikize.
Nani uko na swali lingine? Leta hii Biblia.
Nisikize kwanza kabla hujaenda.
Kesi imeisha. Hii ingine ni kelele.
Unajua Yesu ako na Jesus Christ has got two natures, my friend.
Hiyo ingine inaitwa kelele. Tumekubaliana. Kama una swali lingine, andiko, toa andiko sasa. Two natures.
Ndio hiyo hapa.
Hiyo statement unasema two natures utoe hapo.
Ndio hiyo sasa, ndio hii sasa, ndio hii sasa hapa.
Kumbe kazi ilikuwa unatuzungusha. Na tumekubaliana.
Yesu ni mtu 100% na ni Mungu.
Takbir.
Na ni Mungu 100%.
Andiko, mimi ni Mungu.
Ndio hii ninakutolea hapa.
Toa andiko, mimi Yesu ni Mungu.
Ndio nikakwambia Biblia iwezi enda vile wewe unavyotaka.
Kama basi wachana nayo. Sisi Waislamu tumesoma shule na tukaambiwa unajua itakuwa wewe uende ukadai school fees kama ulipelekwa shule ukaambiwa subiri, mwalimu wa nasari anakuambia, anakuchorea mwanamume, ngoja lazima nikurudishe huko, subiri.
Unajua, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wachana na mambo ya nasari kwanza. Wachana na mambo ya nasari kwanza. Unaweza soma hii Biblia,
Unajua una maiki, subiri nitakupa maiki.
hata sina haja ya mic.
Mwalimu anachora mtu hivi, anachora hivi, anatengeneza trouser, anakuambia this is a man. Anatengeneza mwingine ako na skati, unaambiwa this is a woman. Sasa wewe ikiwa hapa hukushika, ndio maana tutasumbuana hapa. Yesu amesema mimi ni mtu, tukakubaliana kwamba
Unajua Biblia unaweza kuisoma yote na usielewe. You know what you have done? You have failed.
wewe Waislamu wanaelewa bwana.
Wewe umesoma Biblia lakini hujaielewa. Ndiposa nilikuambia, mimi nikakwambia sikiza kwanza.
Sasa sijaelewa nini Yesu amesema ni mtu.
Unajua mnisikizi, mimi nimekubali Yesu ni mtu, sijakataa. Sawa sawa. Na ndiposa nataka tusome hii Biblia tuone kama Yesu ni mtu. Hiyo ni correct.
Hujaridhika.
Hiyo ni correct.
Akisema hivyo hujaridhika.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, wacha kunikatiza. Wacha kuona kama mimi ni mjinga. Sasa Yesu ni mtu 100%. Yesu ni Mungu 100%.
Andiko toa, mimi ni Mungu 100% toa.
Ndio hii hapa, soma hapa. Hiyo sio hivyo. Sio hivyo tunasoma.
Sio hivyo ni vipi?
Sasa ndio nilikuwa nataka sasa
Ndio nimemwambia andiko liseme mimi Yesu ni Mungu. Mpaka sasa anampeleka baba sijui nini, wakati Yesu ana mababa wengi. Ibrahimu ni baba, Daudi ni baba, Yusufu ni baba, Adamu ni baba.
katika maandiki gani? Katika maandiki gani?
Na yeye mwenyewe ni baba nyumbani kwake.
Kwa sababu Mungu ni Baba katika ule utukufu wake wa kuumba.
Unajua maandiko huna.
Niko na maandiko.
Unataka kuhubiri.
Wewe ndio nikienda kutoa maandiko unakimbia kimbia. Wacha tuende.
Sema tu nikufungulia ama huyu akusomee. Huyu ni mwalimu huyu hapa.
Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati 32:18.
32:18 Kumbukumbu la Torati. Yesu aseme Kumbukumbu 32:18 Yesu aseme mimi Yesu ni Mungu.
Alafu tutarudi pale Yohana 14. Wewe soma, wacha kwenda hivyo.
Inasema
Hoja ni Yesu Mungu.
Ngoja kwanza.
32:18 Kumbukumbu la Torati inasema, humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau?
Mungu aliyekuzaa uliomsahau. Sasa mimi nataka nikuelimishe hivi. Hilo andiko limesema Mungu uzaa.
Kumbe mnasema Mungu alizaa.
Ni andiko limesema pale, sio sisi.
Na sasa usikilize, hebu leta hii Qur'ani sasa. Hapa ndio sasa tunaingia kwenye Qur'ani. Unajua sasa ni makosa.
Hakuzaa, mimi najua unaenda 112 unaenda Suratul Ikhlas.
Wacha tusomee kwa manufaa ya wengine. Ni huku. Kwa manufaa ya wengine sasa, wacha tukurekebishe.
Hakuna kitu nanirekebisha mimi.
Ndio hii hapa.
112 kabisa msomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Rudia sasa pale 14. Usome hiyo andiko vizuri.
Subiri, subiri amalize. Wacha amalize.
Sawa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, pole pole, pole pole.
That is a useless God. Rudi hapa 10 na hukuelewa.
Usitukane. Pole pole.
Ngoja kidogo. Rudi hapa 32:18. Soma vizuri hiyo andiko. 18.
Kwanza umeelewa ya Qur'ani?
Ngoja kwanza, tutarudi kwa Korani nitakuelezea. Soma hiyo andiko tena.
Some tena.
32:18, humkumbuki mwamba aliyekuzaa?
Umkumbuki mwamba aliyekuzaa?
Mungu aliyekuzaa umemsahau?
Oh, endelea.
Tuendelee. 19 inasema Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya
Kwa hivyo sasa ni sawa, sasa ni sawa, ni sawa hapa.
Wacha malize, wacha malize. Maliza, maliza.
Sasa Mungu huzaa.
Wacha malize.
na wanawe na binti zake.
Wachana na hiyo. Wachana na hiyo.
Kwa nini achane nayo?
Sasa wachana na hiyo, wachana na hiyo, nimekuelewa.
Wewe aachi, wacha aendelee, eh?
Wachana na hiyo kwa sababu it has got no direct context. Hebu nisomee 68.
Unaona huyu vile anarukaruka. Subiri.
Ngoja kidogo. Ninataka tuunganishe hii andiko tuone Mungu wa Biblia anazaa katika misingi ipi. Je, anazaa kama mwanadamu ama anazaa kivipi? 68. Hebu tuende Zaburi 68 67:5.
Sasa tuko kwa Yesu, Mungu kuzaa ama Yesu Mungu? Unajua unatuchanganya. Hoja ni Yesu. Je, Yesu alidai yeye ni Mungu?
Ngoja kwanza, ngoja tuende polepole.
Pole pole mpaka giza litaingia, Waislamu wakafuturu.
Litaingia.
Tunataka kwenda kufuturu.
Litaingia. Giza litaingia.
Wapi andiko Yesu anasema mimi Mungu?
68:5. 67:5.
Haya, taja Yesu hapo.
Zaburi 67:5 inasema watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Naenda 6. 67:5 naenda 6. Nchi imetoa mazao yake, Mungu Mungu wetu ametubariki. Ndio hiyo.
Usipate headache my friend. Qur'ani imesema Mungu hakuzaa wala hakufanya nini?
Mimi nataka ngoja kwanza, wacha kunipeleka kwa Korani kwanza. Nilikuwa nataka tujue huyu Mungu anazaa katika misingi gani. Hebu lete nijiangalilia.
Mungu yupi huyo anazaa?
Ongea chochote unataka kuandika, wacha nione kama
Mungu atazaa vipi? Huo ni udhaifu wa kibinadamu. Sisi ndio tunazaa, Mungu anaumba my friend. Wacha tukufundishe. Eh? Hebu rudia tena hiyo na wengine wasikie. 112. Maandiko utatafuta, utashikanisha kama bogi ya treni, lakini utapata. Yesu aseme mimi Mungu? Hamna.
Hiyo haitokei. Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Mpaka huyu mwai. Ndio. Ndio. Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Ndio.
huyo sio
Ndio.
wala hana anayefanana naye
Mungu kama hakuzaa. Huyo sio Mungu kama
Hata mmoja.
hata mmoja.
Unaona sasa 5:116 Qur'ani tumuongeze kwa kumsingizia Yesu eti Yesu ni Mungu.
soma hata yote. Soma hata yote.
Sasa Yesu anaenda mahakamani kwa Mwenyezi Mungu, anaulizwa na Mwenyezi Mungu maneno haya 5:116. Endelea kutafuta andiko Yesu aseme mimi Yesu ni Mungu.
Usiweke mambo kwa mdomo.
116
Kwanza hiyo Mungu wako anasema hakuzaa, huyo sio Mungu.
Sikuweki maneno.
Huyo sio Mungu.
Wewe toa yako, wewe toa yako na mimi nikuonyeshe hapa.
Ndio nataka nikutolee. Hiyo andiko lilipotea.
inasema nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema
ewe Isa bin Mariam,
wewe Yesu mwana wa Mariamu,
Hiyo sio Yesu.
je, wewe uliwaambia watu
wewe uliwaambia watu
nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
ndio. Yesu aseme nini?
Huyo ni nani sasa? Sio Yesu huyo, huyo ni Isa.
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika. Hainijuzii mimi kusema ambao si haki yangu kuyasema.
Kwa hivyo huyu kusema Yesu Mungu, hao ndio wanaomsingizia Yesu.
Kwanza huyu sio Yesu my friend.
Subiri kwanza.
This is not Jesus Christ. Huyu ni Isa bin Mariam.
Ni nani? Si ndio huyo Yesu?
Isa bin Mariam sio Yesu.
Kwa nini sio Yesu?
Sio Yesu kwa sababu yeye kwanza Isa bin Mariam sio mwana wa Mungu. Yeye hakusulubiwa. Hiyo mambo yote. So these are different creature you are talking about. That is not Jesus Christ. Yes.
Kwa hivyo Yesu alisulubiwa.
Yesu wa Biblia alisulubiwa lakini si huyu wa Quran.
Subiri, ambaye unasema ni Mungu
Ndio.
aliyekuumba wewe.
Ndio.
Kwa hivyo aliyekuumba wewe alisulubiwa.
Ni mwili ulisulubiwa.
Wa nani?
Mwili sio Mungu. Kuna tofauti hata wewe, hata wewe, hata wewe.
Mwili wa nani? Subiri.
Sasa mimi ndio ninakwambia, hata sijui unakuja hapa kwa nini. Nimekwambia Isa bin Mariam is not Jesus Christ. Sasa wacha kunipeleka kwa Isa bin Mariam.
Sisi unajua wewe kuna kitu naficha. Waislamu wana shida kwamba Isa ni Yesu. Hatuna shida.
Nani atakuja kuhukumu watu?
Mwenyezi Mungu
Okay, sawa. Hebu nitolee Wakorintho wa kwanza wa pili 5:20 19.
ni Mwenyezi Mungu. Na tena ukienda hapo, tena ukienda kwa Yesu, Yesu anasema hata Musa atahukumu, hata yule malkia wa Barisheba atahukumu. Yesu anasema. Lakini tunajua hukumu ni ya Mwenyezi Mungu.
Wakorintho wa pili 5:10.
Nafikiri ameshaelewa kwamba Yesu hakudai yeye.
Huyu sio Yesu. Huyu sio Yesu. Usinitolea kitu ambacho sio Yesu. Isa bin Mariam is not, hata nikikuuliza Isa bin Mariam alizaliwa wapi?
Alizaliwa chini ya mtende wa nini?
Chini ya mtende.
Na ni tena malaika Jibrili ni kama anakuja na kikapu, anamumbeba kwa kikapu.
Sikiza, Waislamu wana shida. Na ndio maana kwanza subiri.
Sasa hebu nisomee hiyo andiko, nisomee hiyo andiko.
Waislamu wanaamini kama vile Qur'ani ilivyosema Nabii Isa amezaliwa chini ya mtende. Hatuna shaka. Wewe Biblia inasema alizaliwa wapi?
Nabii Isa sio Yesu Kristo.
Unajua Biblia haijasema alizaliwa wapi.
Haitambui.
Biblia haijasema amezaliwa wapi.
Haijajibu.
Kwa hivyo wewe fuata Qur'ani.
Na pale kwa chini ya nini? Pale kwa hori
Haijasema alizaliwa hapo.
ilikuwa nini?
Alilazwa
Alilazwa kama akiwa nini?
kimtoto baada ya kuzaliwa.
Hapo hapo. Kwani usisome hiyo maandiko vizuri?
Simpe Biblia, shika.
Hebu soma hiyo andiko kwanza, nimekutoa. 2 2 Wakorintho wa pili 5:10.
Aenda kwa Paulo sasa. Haya, twende kwa Paulo.
5:10 wa Korintho wa pili inasema 5:10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Hivyo nani anakuja kuhukumu? Ni Yesu. Yesu ni Mungu, my friend.
Ngoja pole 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 pole. Eti ati pole pole.
Sasa wacha tufanye hivi. Just a minute, just a minute.
Ngoja, angalia huku.
Just a minute, just a minute, just a minute.
Twende pole pole. Umetoa andiko, kumbe anataka kutoroka.
Tufanye hivi.
Eti kumbe subiri.
Unajua ninaenda mbali.
Maneno haya, hata mimi naenda mbali.
Ninaenda mbali, my friend. Ah, wewe umelala hapa kwa msikiti.
Pole pole na wewe. Kumbe andiko hili umenitolea kwamba Yesu atahukumu. Nani ameandika? Ni maneno ya nani?
Biblia hiyo.
Nani huyu anaongea hapa?
Ni Biblia. Wacha kuniuliza.
Barua ya nani?
Kwani umesoma kwa barua zote za Paulo zinaaminika katika Biblia?
Sawa, sina shida. Kumbe anaandika hii barua.
Wewe uko na shida gani na Paulo?
Subiri. Kumbe huyu anaandika hapa ni nani?
Hiyo ni Biblia. Hilo ni neno la Mungu.
Nani ameandika?
Kwani nani ameandika Koran?
Okay, hataki kujibu. Barua za Paulo.
Nani ameandika Koran?
Si imeandikwa hapa waraka wa Paulo, hutaki kujibu.
Wewe unajua Korani iliandikwa ni wale watatu.
Haya, 19 19 27 Mathayo.
Kwanza tumeelewana hapa nani atakuja kuhukumu.
Eh?
Tumeelewana kwa hiyo andiko.
Simesema
Unajua shida yako wewe unaruka ruka unaenda huko unaenda huko unaenda huko.
unajua shida ni wewe umenipeleka maneno ya Paulo na mimi nakupeleka ya Yesu.
Paulo ni nani? Tuko kwa Biblia.
Ndiyo, na mimi nakupeleka kwa Yesu sasa. Yesu anasemaje?
Sasa kwani kuna tofauti ya Yesu na nani atakuja kuhukumu?
Tofauti iko kwa sababu Yesu Muislamu, Paulo Mkristo. Hebu soma 19:27 Mathayo.
Yesu ni Muislamu kivipi?
Inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro anaongea na Yesu sasa. Wacha Paulo. Petro anaongea na Yesu.
Maandiko yote iko kwa Biblia.
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu huyo, Yesu, Yesu, Yesu.
amin amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi
Ndiyo. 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 Nyinyi nanyi, nyinyi kina nani?
wanafunzi, ninyi
Ndiyo. Hakuna kungoja, wacha amalize.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu, ni hapo tu kwa hiyo andiko.
Wacha amalize andiko.
Sasa sawa.
nanyi mtaketi katika viti 12 12,
Viti 10 na ngapi? Mkifanya nini?
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mara ya tatu. Nani?
Very good. Hebu ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Subiri, pole pole, pole pole.
Kuna kitu nataka unieleze hapo.
Pole pole,
Hiyo andiko tu umetoa.
We tulia sasa. Nimetoa andiko mimi. Usianze kuparamia kwa juu. Ulinipeleka kwa Paulo, alafu naomba uangalie huku. Paulo anasema Yesu atahukumu. Sikukwambia shuka chini. Oh, nikakuuliza huu nani anatupatia ripoti hii? Ukasema ni Biblia. Sawa. Kumbe tumerudi kwenye Biblia yako. Yesu kauli yake anawaambia wanafunzi wake, nyinyi atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi wanafunzi wangu mtaketi katika viti 10 na ngapi?
Ngoja kwanza hapo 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 hapo. Kabla ngoja, mimi najua mahali unaenda, nitakupeleka hapo.
Viti 10 na ngapi?
Sasa ndio ninakuuliza hivi.
Wewe kwanza andiko umeelewa?
Kiti, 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 wewe umeelewa hiyo andiko? Hebu soma.
Nimeelewa. Yesu anasema nyinyi nanyi.
Ye, nani huyo ataketi katika nani ataketi?
Yesu ataketi kwenye kiti cha utukufu.
Utukufu ni kipi? Kiti kipi?
Alafu kuna wanafunzi.
My friend, kiti ni kipi?
Context ni nini? Context ni nini? Tunatafuta nini?
Kuketi katika kiti chake cha utukufu ni nini? Ndio nataka unielezee.
Tunatafuta nini?
Tunatafuta Yesu ndio atakuja kuhukumu.
Kuhukumu, eh? Sawa. Anayezungumza hapa ni nani?
Ni yeye
Anaongea na nani?
anaongea na wanafunzi wake.
Anawaambia nini?
Soma andiko.
Haya, soma andiko.
Haya, ndipo
Tulia usomewe.
Petro akajibu akamwambia, tazama, si tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
Keti mwana wa Adam.
Tena sio mwana wa Mungu.
Mwana wa Adam
Sawa. Ambaye ni nani?
ni Yesu.
Mwana wa Adam ni nani?
Ni Yesu. Nitakwambia maana, nitakwambia na maana yake, hujui maana yake, nitakwambia maana yake.
Anaongea na nani? Sawa, sina shida, sijakuuliza, sijauliza, usiniambie. Hapa anaongea na nani?
Na wewe kama sijakuuliza kitu usiniambie.
Hapa anaongea na nani?
Anaongea na wanafunzi wake. Sasa what is your problem there?
Anawaambia nini? Problem yangu kwamba Yesu anawaambia watafanya nini?
Katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Ndio. Ndio.
Ninyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu, sio akihukumu, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkifanya nini? Mtaketi subiri polepole.
Shida iko hapo.
Mtaketi katika viti 12 nyinyi wanafunzi wangu, sawa? Mkifanya nini?
Mkihukumu.
Kumbe Yesu anaambia wanafunzi watafanya nini?
Watahukumu.
Salamu alaikum.
Sasa shida iko wapi?
Shida iko kwamba uelewi wewe mpaka uwe na Roho Mtakatifu.
Mimi sielewi. Sasa wewe wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi.
Watu, kamera iko huko, wanapatia mgongo.
Wacha tufanye hivi. Utakuwa hapa kesho.
Hapana. Naendelea na safari.
Nilikuwa nataka nikuje sasa tuketi vizuri. Sababu sasa hata umeni hijack. Umeenda hivi, umepeleka mambo hivi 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 hivi. But the context kwa hiyo andiko ambayo umetoa, nani atakuwa akiketi pale?
Hukumu, anayehukumu ni nani?
Kwanza kabla wao waje, nani atawapea idhini ya kuhukumu?
Shida watahukumu.
Watahukumu ndio, lakini nani atawapea hiyo idhini?
Shida iko wapi sasa? Sijui sasa hapo.
Ni Yesu, kwa sababu atakuwa ameketi wapi?
Utaniambia siku nyingine tukikutana. Subiri, siku nyingine tukikutana utaniambia. Yesu mwenyewe hana kiti, tunaambiwa amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Sasa wewe bado unasema Yesu
Wewe unajua kusimama mkono wa kuume na Mungu inamaanisha nini?
Sawa sawa, subiri. Wewe mzee, ulisema unaitwa Mwai.
Naitwa Mwai.
Kanisa gani?
Kanisa linakuhusu nini? Church of Christ.
Okay, sawa. Huyu ni wa kanisa la Kristo. Wakati Yesu mwenyewe hajaenda kanisani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, subiri.
Kanisa ni nini? Kanisa ni nini?
Kanisa, kusanyiko. Hata hili ni kusanyiko. Haya, mpenzi, hapana.
Hata msikiti ni kanisa? Ni mkusanyiko. Kwani
Msikiti ni jengo. Msikiti ni jengo.
hata kanisa inaweza kuwa jengo, ni jengo.
Sasa hili ni jengo hili. Msikiti sio kanisa.
Na kanisa pia ni jengo.
Kumbe kuna jengo.
Kuna jengo.
Yesu amewahi kuingia, Yesu aliwahi kuingia jengo la kanisa?
Mahali watu wanakusanyika. Ndio.
Andiko. Shika.
Umesema kanisa ni nini?
Shika. Nimeuliza Yesu amewahi kuingia katika jengo linaitwa kanisa?
Sinagogi ni kanisa.
Shika.
Sinagogi ni kanisa.
Nauliza swali. Sijataja sinagogi. Nimeuliza Yesu amewahi kuingia katika jengo linaitwa kanisa?
Hebu soma Mathayo 25 25 25.
5:25 kwanza inakusema hivi: patana na mshtaki wako wa upesi ungali pamoja naye njiani, asije akakupeleka kwa kadhi, kadhi naye akakupeleka kwa askari, askari wakakutupa gerezani. Hapo haijataja
25 kuna mahali Yesu anasema,
tena kadhi. Nasema kadhi ni chief kadhi, unajua ni nani?
wacha habari ndogo ndogo. Kadhi inaweza, unajua sasa wewe unasema kadhi inaweza maanisha inaweza maanisha kadhi inaweza maanisha nini?
Unatoa andiko.
Mkubwa wote wa dini, sio lazima iwe ni Muislamu.
Okay, kadhi ni nani? Kadhi ni nani?
Kwa maandiki gani? Unajua unaniuliza
5:25 ulioitoa nimekusomea kwa kichwa. Kadhi ni nani?
ni hakimu
Aha, ukisikia kadhi huko anapatikana wapi?
kadhi.
Ukiuliza mtu yote hapa, ofisi ya kadhi iko wapi? Atakupeleka wapi?
Sasa hiyo tutakuwa tunaenda katika mtazamo wa Kiislamu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa nimetembelea maeneo ya watoto ya Kongoni Islamic Center. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa dhati, hii sio sehemu ambayo ni ngeni kwao, kwa hivyo wanajua kinachoendelea hapa. Tumekuwepo siku nyingi na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda vizuri. Tulipokuwa hapa kabla ya siku za mwanzo za Ramadhani, watoto walisema wanahitaji baadhi ya vitu kama vile vitabu, na wakasema wanahitaji nguo za kuchezea mpira, wanahitaji mpira kwa sababu mpira uliokuwa nao ni ule wa makaratasi, yani umeungwaungwa, umefungwafungwa kwa kamba. Alhamdulillah, baada ya watazamaji wapenda kheri kutazama na kuona kuna umuhimu wa kutia mkono katika swala hilo, basi alhamdulillah tumefanikiwa kupata baadhi ya vitu hivyo walivyoomba watoto. Kwa hivyo niko hapa siku ya leo Ili kukabidhi watoto vile vitu ambavyo walikuwa wamesema wanahitaji. Hii ndio timu ya mpira, si ni kweli eh? Unaitwa nani?
Musa.
Musa. Musa, ukicheza mpira kwa unatia mikono mfukoni. Hebu changamkeni kama watu ambao wanajua kucheza mpira. Unaitwa nani wewe?
Imran.
Imran. Haya, captain wenu yuko wapi? Ama amewaacha, ameondoka ame. We Hood sio? Haya. Sasa tuko hapa ili tuweze kuwapatia. Si mlisema mnataka viatu vya kuchezea ball, mnataka na nini nyingine? Njoo. Hebu ongea sasa vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ile siku tulivyokuwa shambani, tuliambia ndugu yetu Sheikh Kuria kwamba tunahitaji uniform ya mpira, jezi.
Usiogope kuangalia pale kwenye kamera. Ongea na
Tunahitaji jezi, viatu na mpira. Na socks.
Na socks.
Naam.
Kwa hivyo okay, tumekuja kuleta baadhi ya vitu hivyo, hata kama sio vyote. Kwanza tuone itakuwaje. Wale ambao watapata washukuru Mungu, wale ambao watakosa tuendelee kutafuta, si ni kweli eh? Basi bila kupoteza muda, pia mlisema vitabu, wamesahau, unaona mchezo tu, inaonekana wanapenda mchezo sana. Kuna mwingine alisema mnahitaji vitabu vya kufanyia revision, exercise books na vile textbooks, si ndio? Kwa hivyo tumewaletea. Kwa hivyo nataka wale wakubwa wakubwa mwende muweze kuleta vitabu pale, muvilete hapa tuangalie kweli ni vitabu au ni makaratasi tu. Inshallah tuchangamke inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, napenda niwafahamishe kwamba watoto hawa ambao mnaona ni watoto mayatima. Kwa hivyo hii center ni ya watoto mayatima, watoto ambao walezi wao ni mimi na wewe. Kwa hivyo huu mzigo weka chini. Huu ni mkubwa sana, weka chini na mwanze kufungua tujue kuna nini ndani. Huu mzigo kutoka kwa mama yetu ambaye tamuhifadhi jina lake kutoka Dubai. Ametumanisha mzigo huo, naona umeandikwa Ramadhan Kuria, lakini sio wangu mimi. Kwa ajili mimi ndo naupokea ili niweze kufikisha kwa wale ambao ni wahusika. Kwa hivyo vitabu, nafikiri mnaona vitabu ndivyo hivi kama mlivyoniandikia. Haya ni ma exercise book, si ndio eh?
Mashallah.
Nafikiri kama kuna meza nyingine unaweza kuleta. Hizi ni nguo za mpira, kuna viatu,
Leta meza.
Kuna kofia hapo, mashallah. Naona kuna viatu eh?
Mashallah, mashallah, mashallah.
Kuna viatu.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Mashallah. Ndakhamala, ndakhamala. Ndo kuria.
Ya.
Niambie kwa nimemaliza, niko kuria hapa.
Msinisengenye kwa Kiluhya. Naomba mtoe hivi vitabu kwenye maboksi.
Chap chap.
Hivi mambo ya viatu na nini kwanza wekeni pembeni. Haya.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sasa nikisikia mtu hajafanya homework tunakosana, si ni kweli eh? Hmm? Ah, fungua hapa, fungua hapa. Nisije nikawauzia mbuzi kwenye gunia alafu baadaye mkanilaumu, si ndio?
Gunia bwana, naambia
Ah, maboksi mnaweka chini. Ukishatoa vitabu unaweka boksi chini. Haya. Kile mnaona vizuri eh? Fungua hapa kuna textbooks. Nafikiri kwa wale ambao wanajua bei ya vitabu, hivi vitabu bei yake iko juu sana.
very expensive.
Hmm? Kwa hivyo mchunge vitabu hivi.
Ghali sana. Ghali sana. Right. Sawa tu ndio hivi. Lakini masharti upange vizuri tu.
Katika vitabu vyote ambavyo mlikuwa mmeagiza ni kimoja tu ambacho hakijapatikana. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Inshallah tutapata. Tutatafuta inshallah. Kwa hivyo nafikiri ustadhi, unaweza ukachukua kipaza sauti uelezee kweli vitabu mlivyoandika ndivyo hivyo au inakuwaje inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jambo la kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba anajalia kila kitu alhamdulillah, na amejalia jioni ya leo ambayo kwamba yamekuwa vile tulikuwa tumehitaji inshallah, Allah amewafikia inshallah. Mbele yetu tunaona ni kila kitu ambacho kwamba tuliomba Allah tujalie tupate na tumepata. Exercise book zote zimefika alhamdulillah, textbook zote zimefika alhamdulillah, isipokuwa ni moja tu ambayo kwamba hatujapata. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. So letu sisi tunashukuru inshallah yoyote ambaye yule ambaye kwamba alikitoa hiki kikubwa hiki inshallah Mwenyezi Mungu ampatie zaidi inshallah, na ikiwa ni kidogo Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi inshallah, na amuondolee magonjwa, amuondolee maradhi, amuondolee balaa, amuondolee matatizo, ili tuzidi kunufaika kutokana na yeye inshallah. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kuwakumbusha tena, leo ni tarehe 23 Ramadhani sanjari na tarehe 14 Aprili. Kwa hivyo mpira hiyo boli. Nani captain? Hebu fungua fungua hapa kwenye. Navyo hivi ni viatu. Toa toa hivi vitu hapa ndani.
Takbir takbir tatu hivyo. Mashallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mara tena ukhra.
Nafikiri tuweke vitabu pembeni, tuangalie upande mwingine hapa. Na hapa kuna kalamu vile vile, kuna raba, kuna penseli, kalamu za wino, kuna vifutio hivyo raba.
Mashallah. Mashallah. Nani hayo?
Vitabu tuweke pembeni, si ndio? Haya. Mnaweza kurudisha kwenye boksi. Tumehakikisha vitabu vimefika. Mnaweza mkahesabu mkaona kweli idadi imetimia au vipi.
Tutahesabu
Inshallah kila mtu apate haki yake.
haki yake.
Mpira umeipata hapo eh?
Mashallah. Hebu tuone ni ngapi? Wote botibo.
Haya, hapa kuna kofia, sijui ni ngapi, lakini taangalia wenyewe inshallah. Huu mfuko una nini? Hapa kuna soksi. Oh, si mlisema soksi?
Socks ziko hapa. Socks ziko hapa. Tena mpya mpya, si ndio? Kanzu hizo tena, kanzu smart smart. Kanzu mashallah. Mpya, si ndio eh? Leta. Kadhalika hapa naona kuna story books. Kuna exercise books. Yeah. Basi maana hizi ni za kutoka upande ule mwingine wa ulimwengu. Sasa ndo maana hata mimi mshamba hapa sijaelewa kuna kuaje mpaka tufungue haya. Vitabu naona mashallah ustadhi. Allah walipe wote waliotia mkono hapo. Inshallah. Aya. Kuna vitabu vingine hapa bado. Naam.
Khairan, alhamdulillah. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine tena, alhamdulillah rabbil alamin. Ni kwamba hii ni neema, mwenye kupeana neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yetu kila mtu ambiwi tazama inshallah, isipokuwa anaona kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayeona neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwake kushukuru, lazima labuda. So sisi tumeshukuru, tunasema alhamdulillah rabbil alamin inshallah. Na watoto watang'ara mbele yenu mkiona inshallah, ni watoto ambao kwamba ni mayatima, ni watoto ambao kwamba hawana baba wala mama. Na yeyote aliyefanya, Mtume anasema ana ukafil yatima hakadha fil janna, mimi na yule mwenye kuwalea watoto mayatima, mimi na yeye tutakuwa namna hii ndani ya janna inshallah. So ndugu zetu ambao kwamba wamehusika na sisi ambao kwamba mandala al khair kafail, na sisi ambao kwamba tunapeana dalili inshallah, na kama wao ambao kwamba wamefanya, Mwenyezi Mungu atuweke sote katika daraja ya juu inshallah kesho akhira. So watu wataingia, watu watachukua, mtachukua chukua, kila mtu ajipime pime inshallah, tuone kila mtu saizi yake inshallah, tuangalie inshallah. Haya, kanzu kwanza.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
Unaitwa nani?
Idi.
Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Idi nilikuwa Tom.
Tom. Sasa ni Idi. Aha. Nini kimekuvutia kwenye dini ya Uislamu?
Nilitaka tu kushiriki na dini ya Uislamu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسما وما
Takbir! Takbir! Mashallah. Mpenzi mtazamaji, wapendwa Waislamu na wasio Waislamu wote ambao mnashuhudia haya, basi kama nilivyokwisha kusema, tumeleta amana kwa watoto mayatima ambao ni wahusika. Lakini sitaki niseme sana kwa sababu yupo ustadhi wao. Ustadhi, nataka umalizie utueleze mengi zaidi ya hapa, maana hapa ni kwenu. Kwa hivyo kipaza sauti ni chako, malizie kabisa kabisa na dua, alafu inshallah tuweze kwenda kufuturu pamoja.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa alihi wasallam. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia alhamdulillah. Tarehe ya leo alikuwa ameandika Allah subhanahu wa ta'ala, kila shay maktuba inda, kila kitu kimeandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile unaona mbele yetu alhamdulillah tumeonekana kama watoto ambao kwamba wako na baba na mama yao, na hii ndio asili ya mtoto yatima kuonekana katika uwanja wa Kiislamu inshallah. Hii yote ni amana ya Waislamu wale ambao kwamba wamefuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mimi na yule ambaye kwamba analea mtoto yatima, mimi na yule ambaye kwamba anaweka chakula kwa meza ya mtoto yatima, mimi na yule ambaye kwamba anapatia mtoto yatima sehemu ya kulala, mimi na yeye hakadha fil janna, mimi na yeye ni jirani ndani ya pepo, ndugu Waislamu. So hii yote wanafanya ndugu zetu ambao kwamba wameyafanya hii ambao kwamba tunaona ni kwamba wanatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake inshallah. Na yoyote ambao kwamba ataona hii clip inshallah duniani popote atakapokwenda kuona ni kwamba hawa si wengine isipokuwa ni watoto mayatima Kongoni Islamic Center inshallah, lile aitam. So yoyote, tuna matatizo mengi, kuna tabu mingi, na hii ni sehemu tu ya matatizo ambayo kwamba yametatuliwa, lakini tunayo mengi sana, mfano na shule za serikali inshallah, watoto wenyewe ambao kwamba matibabu yao pia nitakana tu miscellaneous expense ndani ya shule kama hii, in case kunatokea chochote inasimamia sehemu ya mtoto inshallah. Lakini fi kulli makami makala, kila sehemu kuna cha kusema. Leo tunasema alhamdulillah, mbele tunaona kila mtoto ana kofia yake, kila mtoto ana kanzu yake, kila mtoto ana viatu vyake inshallah. Na hii itakuwa ni ada yao kuanzia leo tukielekea namna hiyo inshallah, iwe ni ada ya watoto kama hawa kuangalia inshallah na katika society ya Kiislamu inshallah. Lililokuwa kubwa, tunarudisha shukurani sana katika Ustadhi Kuria na wale ambao kwamba wanasaidiana na yeye inshallah. Mwenyezi Mungu aondolee magonjwa, aondolee balaa, aondolee matatizo inshallah, na badala yake awafanyie yaliyokuwa makubwa duniani na kesho akhera inshallah, kwa hii bidii kubwa ambayo kwamba wanatufanyia inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kwanza kwa siku ya leo, na nachukua nafasi hii ama fursa hii kurudisha shukurani zangu kwa ndugu zetu Waislamu kote ulimwenguni, wale wote ambao kwamba wanahusika katika mambo haya ya kusaidia kituo chetu. Alhamdulillah, tuliongea na ndugu yetu Ramadhan Kuria kuhusiana na mambo na rangi, akatufanyia fikra kupitia kwenu, tukapata rangi, madarasa yakapakwa kama mnavyoona hapa nyuma. Kisha ikaonekana sasa floor nayo iko vibaya, hakuna, tukao imebomoka bomoka. Tukaomba kama inawezekana tungeliweza kuweka tiles. Alhamdulillah, akapiga nduru yake kule nje, mkasikia Waislamu ndugu zetu, basi tukawekewa tiles kama mnavyoona sasa. Hii ni varanda, tiles imewekwa na hata ndani pia imewekwa nafikiri. Kwa hivyo hii yote ni juhudi Waislamu nafanya kwa ajili ya kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunashukuru, azidi kuwaombea kwamba mzidi kuwa na moyo huo huo, tuzidi kusaidiana inshallah, maana kituo kiko kitakuwa na tunazidi kuomba kwamba kipanuke. Hii sasa ni kituo cha mayatima. Inshallah baadaye tunataka ikiwezekana pia tuje tufanye ikiwa kituo hata cha Waislamu wanaosilimu wapya, pia iwe ni center markaz kubwa namna inshallah. Kwa hivyo tunaomba tu tuzidi kushirikiana katika hali na mali ili tuone kwamba tunasongeza nini dini yetu mbele. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi, kuna dining na kitchen ambao mliomba pia kwamba mngependa kujengewa. Sitaki kuahidi moja kwa moja, lakini inshallah tutaanza msingi, alafu nina imani Waislamu wataingia kusaidia.
Inshallah.
Mimi mwenyewe nina mzigo, Waislamu wanajua, watazamaji, na mzigo Mukurweini bado hatujamalizia, kuna msikiti. Kwa hivyo mimi sitaki nipige debe huku na huku, sababu itakuwa itanilemea mimi.
Naam.
Ningewaomba Waislamu kwanza tumalizane na kule, haijabaki mbali, lakini pia na hapa wale watakaoweza pia wasaidie inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo wanahitaji dining na kitchen, dining na
Na kitchen. Na kitchen. Kitchen na jikoni.
jikoni.
Jikoni tunaitumia sasa, iko hapa.
Nafikiri kitchen yao, mpenzi mtazamaji, acha tutembee kitchen.
Haiko mbali.
Hii ndio kitchen ya watoto, yaani hapa ndipo wanapikia huku huku huku. Karibuni karibuni ndani huku kuna futari alhamdulillah. Kwa hivyo hii ndio kitchen ya watoto, na inshallah tuna fikra tusaidiane tu inshallah tuweze kuwajengea kitchen ya kisasa ambayo itakuwa imeshikana na dining, hata na wao pia wajihisi kama watoto wengine ambao wana wasimamizi inshallah. Kwa hivyo mengi yamesemwa, kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ma rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana asrifna adhaba jahannam min adhabiha kana gharama. Ma rabbana in nasina aw akhtana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ma rabbana in nasina aw akhtana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ma rabbana sa'il lana mimma nurid. Ma rabbana sa'il lana mimma nurid. Ma rabbana sa'il lana mimma nurid. Wa najina mimman nakhaf. Wa najina mimman nakhaf. Wa najina mimman nakhaf. Wa bifadlika ya latif. Wa bifadlika ya latif. Bi rahmatika ya azizu ya ghafar. Ma rabbana innana amanna afna dhunubana wa kaffirna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ma rabbana wa'tina ma wa'tana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.